Tabora, karibu Toronto.
Na ndiyo maana sisi tumekuja hapa Igagala kama Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tabora tuweze kuwaeleza watu kwamba hakuna ambaye alifanya makosa kuwa katika hali alionayo sasa. Mungu wetu Mungu wa upendo sana, tena ni Mungu ambaye amewaumba watu wote wakiwa sawa, kwamba wana thamani moja mbele zake, iwe ni kwamba mtu ana shida ya mguu ama shida ya mkono ama shida ya macho ama shida ya ulemavu wa ngozi. Kwa kweli mbele za Mungu hawa watu wote wana haki sawa. Mungu wakati mwingine anapenda kujitambulisha kupitia hali tofauti tofauti. Biblia inasema alitema mate chini, akatengeneza tope, akampaka machoni, alafu yule ndugu akaanza kuona. Hakuna mtu ambaye alichagua kuzaliwa katika hali alionayo. Kama ulizaliwa mzima viungo vyote, basi hakuna kitu ulichompa Mungu mpaka uzaliwe hivyo. Na kama kuna mtu alizaliwa ana upungufu katika viungo vyake vya mwili, hakuna jambo baya ambalo alilifanya mpaka akazaliwa hivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana kuthamini kila mtu aliye mbele yako, ukathamini utu wake, ukathamini uwepo wake katika jamii, awe ana fedha ama hana fedha, awe ni maskini ama tajiri, unatakiwa kumthamini kwa sababu Mungu alimthamini, ndiyo maana akamleta hapa duniani.
Kwa majina naitwa Levina Petro, katibu wa kikundi cha Tuinuliwe cha namba 6. Kikundi chetu kina viongozi wawili kwa muda huu, ambao kikundi chetu tumeanza na watu sita. Katika watu hao sita akiwemo mwenyekiti na katibu na wajumbe wanne. Kimeanzishwa tarehe 27 mwezi wa 9 2024, na tarehe tumepanga kukutana tutakutana tarehe 28 mwezi wa 9 siku ya Jumapili saa 10 jioni. Sehemu tutakayokutania ni kwa mwenyekiti Method Charles, na mada tutakayoanza nayo ni mada ya historia au changamoto inayohusiana na ulemavu ambao tulionao sisi kama wanakikundi cha Tuinuliwe cha namba 6.
Kwa majina naitwa Dr. Advent Elias Chakupewa, ni daktari wa binadamu lakini pia ni miongoni mwa wakufunzi ama wawezeshaji katika mafundisho ama semina hii tuliyoifanya leo kwa makundi maalum ya watu wenye mahitaji maalum. Kwa upande wetu kwanza hakukuwa na changamoto, na kwa sababu mazingira yalikuwa tayari yamekwishaandaliwa, tumekuta walengwa, yani targeted group, wako tayari kutusikiliza na tunashukuru sana kwa ajili ya mapokeo yao. Wamesikiliza, mwitikio wao ni mzuri sana ambao unatia moyo. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu kwa hatua hii ya kwanza, lakini pia tunaomba Mungu sana aendelee kuwa pamoja nasi kuweza kufanikisha lengo ama kusudi tuliloipanga tangu mwanzo.
Kanisa hili au mazingira haya ya Igagala wenye mahitaji maalum ni wengi. Tulifanikiwa kusajili watu zaidi ya 57, miongoni mwao ni ambao sasa wamepata leo mafunzo ya semina, ingawa bado huko mitaani bado wapo. Ninamshukuru sana kwanza Baba Askofu Dr. Elias Mazi Chakupewa kwa jinsi ya pekee kuona kwamba dayosisi yake ianzishe mradi huu. Tunaahidi kwamba tutaendelea kuhakikisha tunafanya kila jitihada kuhakikisha tunawahudumia hao watu, tunawafikia watu hawa wa mahitaji maalum na kutafuta ni jinsi gani ya kuwaweka pamoja ili kama kanisa wao nao tuwahudumie kama tunavyohudumia wengine.
Naitwa Mchungaji Festo James Mwengo, ni Rodin Eliadin katika dinari ya Kaliua. Sisi kama Dayosisi ya Tabora, Kanisa Anglikana na dinari ya Kaliua, njia mojawapo ambayo tunaitumia katika kutoa huduma ya kichungaji na malezi ya kiroho katika jamii, tunatoa katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 na 25. Maneno yao yanasema tukaangaliane sisi kwa sisi, na sisi kama dayosisi mkazo wetu mkubwa na waelimishaji ni kutoa elimu juu ya huduma kwa walemavu kwa njia ya vikundi, na kwa njia hiyo tunaona ni Biblia inatuelekeza ni njia mojawapo ya kusaidia jamii yetu wanaoishi kwa mahitaji maalum, kuwasaidia na kuyajenga maisha yao ya kiroho, kiimani na kukamilisha huduma na utumishi wetu. Kanisani tuna makundi mengi, lakini kundi mojawapo ni hili la watu wenye mahitaji maalum, na katika parishi hii tunaona uwezeshaji wa huduma hii.
Wako watoto na wako makundi mbalimbali wakilelewa hapa huduma za kiroho.
Kwa majina naitwa Anastasia James John, jina ya kikundi Umoja. Watu wako kwenye kikundi hicho tuko 23 kwa ujumla. Siku ambayo tumeahidiana, siku ambayo tumepanga siku ya kukutana ni siku ya Jumapili jioni. Jambo la kujadili siku hiyo ni jinsi ya kuishi na mlemavu katika mazingira tunayoishi au jinsi ya kumlea mlemavu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.